بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya risala 10 qawaid fi tazkiyati an-nafsi للشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma utangulizi, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza na qaida ya kwanza au msingi wa kwanza katika msingi ambayo atakikana Muislamu kuwa nayo ili kuitakasa na kuisafisha nafsi yake. Alqaidatu alula, msingi wa kwanza asema at-tauhid aslu ma tazku bihi an-nufus. Tauhid ndiyo msingi ambao hutakasa na kusafisha nafsi. Qala hafidhahu Allah, inna at-tauhid huwa al-ghayatu allati min ajliha khalaqana Allah azza wa jalla wa awjadana. Hakika hii tauhid ndiyo lengo ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi na kutufanya tuwepo katika huu ulimwengu. Kama qala subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi kuwa malengo ya kuwaumba majini na watu ni kuwa wampwekeshe yeye katika ibada, maana wamwabudu yeye peke yake, wasimshirikishe na chochote. Wa huwa aidan mihwaru da'wati al-anbiya'i war-rusul. Ukiangalia da'wa ya mitume wa Allah wote yazunguka katika jambo la tauhid. Kwa hivyo kile walichokuwa wakilingania mitume wote, kuanzia mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu wa ardhi ambaye ni Nuh alayhi salatu wassalam, mpaka mtume wa mwisho mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wote hawa walikuwa wakilingania katika tauhid. Kama qala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kwa hakika tumetumiliza katika kila umma mtume. Kisha Allah akaeleza kwa kifupi subhanahu wa ta'ala da'wa na malengo ya kutumilizwa mitume hawa, akasema ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Walikuwa wakiwaamrisha Waja wa Allah, umma wale waliotumilizwa kwao. Mitume walikuwa wakiwaamrisha umma wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wajiepushe na taghut. Kwa hivyo walikuwa wakilingania katika tauhid. والتوحيد هو أول ما يجب على الإنسان للدخول في دين الإسلام. توحيد ndiyo jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa mtu yoyote ambaye ataka kuingia katika dini ya Uislamu atangulize tauhid. Hawezi mtu kuwa Muislamu bila tauhid, na ndiyo shahada hii ya la ilaha illa Allah, at-tauhid. Wakadhalika huwa awwalu ma yajibu ala ad-da'iyati ila Allah azza wa jalla an yu'allimahu lin-nas. Kadhalika tauhid ndiyo jambo la kwanza ambalo ni wajibu kwa mlinganizi anayelingania watu kwa Allah azza wa jalla awe atawafunza watu. Na ndiyo mara nyingi twarejelea na kusema kuwa da'wa yoyote ambayo haikujengewa na ulinganizi katika tauhid bitafsil, basi haiwezi ile da'wa kufaulu, kwa sababu haiko katika mfumo aliyotuwekea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Da'wa yoyote ambayo haina tarkiz na kutilia mkazo jambo la tauhid, bimaana ikawa da'wa kama ile kipaumbele itapewa tauhid, la sivyo basi ile da'wa itafeli mahma kan, hata ikawa na mali nyingi sana za kuisukuma da'wa kama ile, maadamu hakuna tauhid basi haiwezi kufaulu kabisa. Watu wajenge mashule, sijui madaris, wafanye nini, lakini ikiwa tauhid haikupewa kipaumbele katika da'wa kama hiyo, haiwezekani kufaulu. Kwa ushahidi gani tusema hivyo kuwa ni wajibu kwa mlinganizi kulingania katika tauhid? Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam limuadh ibn Jabal radiyallahu anhu عندما بعثه إلى اليمن. Mtume sallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda kufanya da'wa Yaman, akamfunza namna gani atakwenda kuwalingania watu. Akamwambia hivi: innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab, hakika wewe huko unakokwenda utakwenda kwa watu ambao ni katika ahlul kitab. Bimaana si watu wajinga, ni watu ambao wamesoma vile vitabu vya kabla yetu. Kwa wewe enda kukutana na watu ambao ni wasomi, ahlul kitab. Na hapa tupata faida nzuri sana. Mlinganizi anapokwenda mahali popote kulingania, ni lazima ajue hali ya wale watu anaowalingania, wako katika hali gani. Kwa sababu ukishajua ile hali ya wale watu unaowalingania, ndio utajua ni jambo gani muhimu kutangulizwa katika kuwalingania wale watu. Kwa hivyo unaposhukia sehemu yoyote, ulizia hawa watu wana matatizo gani, kuna jambo gani lahitajika katika dawa, wako vipi, wafuata njia gani katika Uislamu wao. Kwa hivyo ukishajua namna hiyo, tayari waweza kujipanga wewe kama mlinganizi. Je, nianze vipi, niende vipi, jambo gani la kuchungwa kusema, jambo gani naweza kuliweka wazi, polepole mpaka wale watu watakuelewa, kwa sababu wewe wajua tayari. Kwa hivyo Mtume salama akamwandaa Muadh ibn Jabal tayari ajue nani aenda kukutana na wao, lakini akampa mfumo wa namna ya kulingania, akamwambia falyakun awwala ma tad'uuhum Ila an yuwahhidu Allah ta'ala. Jambo la kwanza ambalo walinganie nalo ni kumpokesha Allah katika ibada, tauhid. Hili ndilo jambo la kwanza katika da'wa, kuwa watu walinganie katika tauhid. قال وقد توعد الله سبحانه وتعالى الذين لا يزكون أنفسهم بالتوحيد والإيمان بالعذاب الشديد يوم القيامة. فقال الله عز وجل: وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. Allah subhanahu wa ta'ala amewakamia na kuwatumia maneno makali wale ambao hawazitakasi nafsi zao kwa tauhid na iman, kuwa atawaadhibu adhabu kali siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala sema wawailul lilmushrikin, na ole wao wanaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, wale ambao hawatoi zaka na wanaikanusha akhira. Na hapa zaka inayokusudiwa hapa ni kule mtu kujitakasa nafsi yake kutokamana na shirki. Az-zaka kinachokusudiwa hapa ni kule mtu kujitakasa nafsi yake kutokamana na shirki. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah fi tafsir al-ayati as-sabiqa, Sheikh al-Islam katika kufasiri hii aya tuliyotangulia kuitaja hapa asema hiya at-tauhid wal-iman alladhi bihi yazku al-qalbu. Hapa inayokusudiwa ni tauhid na iman, ambayo kwa hiyo tauhid na iman moyo husafishika na kuwa msafi na kutakasika. فإنه يتضمن نفي إلهية ما سوى الحق من القلب وإثبات إلهية الحق في القلب، وهو حقيقة لا إله إلا الله، وهذا أصل ما تزكو به القلوب. Akasema kwani tauhid ndani yake muna kukanusha uungu kwa yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa utausafisha moyo wako kwa kuitakidi kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahiki ibada isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha kuwa yule ambaye ana sifa ya uungu kwa haki, sifa ya kupelekewa ibada kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo kalithibitisha ndani ya moyo, na ndiyo uhakika wa la ilaha illa Allah, na huu ndiyo msingi wa kuusafisha na kuutakasa moyo. Yani kwa msingi huu mtu asafisha na kuutakasa moyo wake. Kwa hivyo hii aya alladhina la yu'tuna zaka, kinachokusudiwa hapa ni wale ambao hawajitakasi nafsi zao kutokamana na shirki na kujipamba na iman na tauhid. وقال ابن القيم رحمه الله، ابن القيم رحمة الله عليه كسيما قال أكثر المفسرين من السلف ومن بعدهم هي التوحيد. Asema wengi katika wafasiri katika salaf na wale waliokuja baada yao, katika wale waliotangulia na waliokuja baada yao, wamesema kuwa hii aya kinachokusudiwa pale ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah wal imanu alladhi bihi yazku alqalbu, ni shahada ya la ilaha illa Allah na imani ambayo kwa hiyo imani moyo hutakasika. Wa huwa aslu kulli zakatin wa nama'in, na ndiyo asli ya kila kutakasika na kukua.
Tauhid. Qala wa kama anna at-tauhid huwa aslu ma tazku bihi an-nufus wa tathuru, fa inna ash-shirka huwa ashaddu ma yudannisu an-nufusa wa yaftiku biha. Na kama vile tauhid ndiyo msingi ambao kwa msingi huo nafsi hutakasika na kutahirika, basi jua kuwa hakika shirki ndiyo sababu kubwa ya kuchafua moyo wa mwanadamu na nafsi yake na kuiangamiza. Bal huwa muhbitun li jami'i al-a'mal, bali shirki ndiyo yenye kusababisha kuanguka na kuharibika amali zote za mwanadamu. Kama qala ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Umeletewa wahi ewe Muhammad na mitume kabla yako kuwa lau kama utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa, basi amali zako zote zitaanguka na utakuwa katika wale waliokula hasara. Sasa maneno mazito haya aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hawezi hata kuikaribia shirki. Mtume wa Allah maasum hawezi kukaribia shirki, lakini kwa sababu ya hatari ya shirki onyo hili halikuacha mtu yoyote. Sasa wewe shangaa leo ukapata mtu ukiizungumzia shirki asimama kwambia unaona yule afikiria sisi washirikina. Ikiwa aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya, na Mtume sallama ametakasika kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sisi mimbabi aula tuambiwe maneno kama haya ili tutahadharishwe kutokamana na shirki, sababu shirki ndiyo sababu ya kuharibika amali zote za mwanadamu. Habaki na amali yoyote na kubaliwa, zote zaanguka. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, itakuwa ni kama vumbi lililotandikwa na upepo likarushwa, hakuna chochote. Wa huwa dhanbu alladhi la yaghfiruhu Allahu azza wa jalla abadan liman mata alayhi, na ndiyo dhambi ambayo Allah haisamehe abadan kwa yule mtu mwenye kufa nayo. Ikiwa hakutubia akafa nayo, basi Allah hamsamehe, kama qala ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe dhambi ya mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama dhambi nyingine ambazo ni chini ya shirki, huenda Allah akamsamehe mja wake, humsamehe yule anayemtaka, au akamuadhibu kwa kadri ya madhambi yake, kisha akamtoa motoni akamuingiza peponi. Lakini mushrik la, Allah hasamehe dhambi ya shirki. Kwa hivyo ni dhambi ya pekee ambayo Allah haisamehe kwa yule mwenye kufa nayo. وحرم الله عز وجل الجنة على كل من أشرك معه غيره، na Allah ameharamisha pepo kwa yoyote yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote yule, kama qala Allah ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wama lidh-dhalimin min ansar. Hakika yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameiharamisha kwake yeye pepo na makazi yake ni katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, na madhalim hawatapata wenye kuwanusuru. فإذا حقق العبد التوحيد حصلت له الزكاة الكاملة. Mja akihakiki tauhidi kisawasawa, huyu atapata kutakasika kuliko kamilika, nafsi yake itasafishika kabisa. وحصلت له الهداية والأمن التامان في الدنيا والآخرة، Na huyu atapata uongofu na amani. Uongofu na amani, hivi vitu viwili kikamilifu watavipata katika dunia na akhira. Kama qala Allahu azza wa jalla, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wale walioamini kisha wasivike imani yao kwa dhulma, na dhulma hapa inakusudiwa ni shirk kama alivyofasiri Mtume sallam, akafasiri na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Luqman aliposema inna shirka la dhulmun adhim. Sema sahaba iliposhuka hii aya wakamuuliza, ya Rasulullah, wa ayuna lam yadhlim nafsahu, nani katika sisi ambaye hajajidhulumu nafsi yake? Mtume sallam akamwambia, la, sivyo mlivyofahamu. Hapa anachokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Kwa hivyo yule ambaye ameamini kisha asivike imani yake kwa ushirikina, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, hao ndio watakaoipata amani, ni yao wao amani, na hao ndio walioongoka. Kwa hivyo ili mtu apate hidayah na ili mtu apate amani, hivi viwili viwe kamili katika hii dunia na akhira, ni juu yake awe mtu wa tauhid. Sharti awe mtu wa tauhid. Famata akhlasa al-abdu adh-dhulla lillahi wal mahabbata lahu khalasat a'maluhu wa sahhat, au khalusat a'maluhu wa sahhat, wa zakat nafsuhu wa tabat. Wakati wowote ambapo mja atamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala udhalilifu na mahaba, huyu basi amali zake zitasafishika na kusihi, kadhalika nafsi yake itatakasika na kuwa nzuri. Wa mata adkhala alaiha ma yashubuha min shawaib ash-shirki dakhala ala nafsihi min ad-danasi wat-tadsiyati bihasabi dhalika. Na wakati wowote ambapo atachanganya katika nafsi yake uchafu wa shirki ukaingia katika nafsi yake, basi ajue nafsi yake itaingia uchafu na kukosa kutakasika, na ataifunika na kuididimiza nafsi yake kwa kadri ya vile anavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Fala zakata linnafsi illa bitahqiq at-tauhid. Kwa hivyo nafsi haiwezi kutakasika isipokuwa kwa kuihakiki tauhid, wa ifradi Allah azza wa jalla bil ibada, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha katika ibada. Ukamtakasia Allah ibada zako zote, ukampokesha Allah katika ibada zako zote. Wa ikhlasil amali lahu, ikawa amali zote wazifanya kwa ajili ya Allah peke yake, ukamtakasia Allah amal, kama qala ta'ala, ala lillahi ad-dinul khalis, hakika dini safi ni ya Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Wala zakata linnafsi illa bitakhlisiha min ash-shirki bijami'i anwa'ihi, na nafsi haiwezi kutakasika isipokuwa kwa kuisafisha kutokamana na shirki kwa aina zake zote. Wa takhlisiha min kulli ma yunaqidhu at-tauhid wa yud'ifuhu, na kuisafisha nafsi yako na kila ambacho kinachochangua tauhid na kwenda kinyume na tauhid na kuidhoofisha tauhid yako katika moyo wako. Na hili jambo kwa kweli haliwezekani isipokuwa kwa mtu kujifundisha tauhid, akaisoma na kuijua na kuitabikisha katika maisha yake. Hapo ndipo ataweza kuisafisha nafsi yake kwa jambo la tauhid. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.